Great nation that we all want it to be. So pongezi watu wa Migori Youth FC. Pongezi Bwana Patron for doing what you have done. You have challenged the rest of us so that we can come and support these young people. Thank you, Bwana Governor, for coming because huyu governor wenu alikuwa ananiongelesha jana about some other matters we have to discuss about Migori, na akaniuliza Migori FC wanakuja lini, nikamwambia maybe tomorrow, maybe the day after, lakini ikawa ni leo, si ndio? So karibuni sana na tutashirikiana pamoja. Maneno ya siasa tutapangana, si ndio? Hii siasa sisi ndio mafundi. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii siasa. So tutatengeneza hii siasa mpaka itaingiana, si namna hiyo? Kwa sababu ya muhimu sasa ni vile tutaunganisha Kenya na vile Kenya itasonga mbele. So msikuwe na wasiwasi, iko watu wengi na kiherehere mingi na kelele kelele, lakini hawa tutawafundisha vile siasa inaendelea, si namna hiyo? So don't be, msikuwe na wasiwasi, hii Kenya itapangana vizuri mpaka ikae chonjo, sawa? So kila mtu tujipange namna hiyo. Tumesema nilikuwa naona jamaa mwingine anang'ang'ana hapo, anajaribu ku explain what he has been doing for 40 years. Bado anang'ang'ana kujaribu ku explain. Oh, mara sijui nafanya nini, mara sijui nafanya nini. Aendelee kung'ang'ana hapo ku explain. Si ndio? Because if you are struggling to explain, it means you have been doing nothing and you have no record of doing anything. Na hii dunia tumesema kila kiongozi akuje na track record yake. Kila kiongozi atuambie mpango yake ni gani, si ndio? Usikuje tu kuzungusha watu hapa na maneno mingi na ukabila na chuki na matusi na fitina na vipindi. Hapana. We want everybody to give us their track record, and we want the future is about leadership that has a plan. Unajua kuna watu hawana, they are planless. They are clueless, visionless, agendaless. They are almost useless. Sijui kama tunaelewana. So, alafu unataka kuja kutuzungusha hapa na maneno mingi, kutugawanya tu watu na ukabila na chuki na fitina na matusi. Nothing, you have nothing to offer to the nation. Some of these people, I tell you, they are a very big risk. They pose a risk to our country because hawana agenda ya kwenda mbele, wako na maneno ya kurudi nyuma. Kisikiza hao wanaongea saa hii wanasema hapana, sasa sisi tunataka turudi kwa NHIF ile ilifail. Au tunataka turudi nyuma tuondoe housing. Tunataka turudi nyuma tuondoe SHA. Yaani akili yao yote ni reverse. They cannot look forward because they have no capacity to think about the future. They have no capacity to think about new things, how we can do things better. That's why they have a hangover about the failed past. Sasa, my friend, if all you are telling us is having a hangover about what the past, which did not work for us, it means you have no capacity to think about the future that will change our country. We are now discussing National Infrastructure Fund. National Infrastructure Fund, we have already mobilized 360, 350 billion Kenya shillings. Just imagine, I want to ask you, good people, in 2022, this country was at the brink of collapse because of a 240 billion debt. Today, We have moved from a hole of two.